Swali jingine linasema nsafiri na sikutia nia ya sala ya safari. Mwenyewe kaandika nsafiri, sijui kwamba anakusudia kwamba nasafiri nafikiri, na sikutia nia ya sala ya safari. Je, nalazimika kusali watani ama nitasali safari? Swali lako mimi sijalifahamu vizuri kwa hakika, lakini kwanza labda hivyo ndivyofahamu mimi tu kwamba wewe umeingia katika safari, lakini huku mwanzo hujanuia kwamba wewe ukiingia kule utasali safari. Sijui kama ndio hivyo nakusudia. Hapana, ukiingia katika safari basi unasali safari, haihitaji kwamba kuwe na ulekania mwanzo kwamba usali safari. Safari ukisha kuingia ni lazima kwa mujibu wa kauli tunayofuata sisi kwamba ni lazima usali safari. Mtume sallam hakusalipo raka nne katika safari hata siku moja, akisali raka mbili katika sala ambazo kwamba zina raka nne taban, magharibi haibadiliki. Kwa hivyo ukisafiri, ukipita tu, ukisha kuingia katika safari kwa kauli ambayo kama inafuatwa hapa sasa inafuatwa maulama, yani si lazima kwamba uvuke zile mita kilomita 12. Ikiwa nia yako ni kuvuka, ukishatoka katika majengo yako basi utasali safari, madamu una nia kuvuka masafa ya safari. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ukishatoka lazima usali safari, kwa kauli tunayofuata sisi lazima usali safari, haifuati masala ya nia. Naam, ni hivyo. Kama vile ambavyo kwamba ukiwa katika watani yako huruhusiwi kusali safari, hali kadhalika katika safari huruhusiwi kusali watani. Wallahu tabaraka wataala alam wa ahkam.